Safari za viongozi kutafuta ushirikiano, heshima, kutafuta biashara, amani au maendeleo ni jambo ambalo sio jipya. Tukisikia wanasafiri, zimekuwepo tangu nyakati za Biblia. Safari za kimkakati si jambo jipya. Wakati mwingine tunapozungumzia safari za viongozi, tumeona nyingine imefanywa na kiongozi wetu wa taifa akisafiri kwenda sehemu inayoitwa Urusi. Wazi wazi niseme alisafiri. Tumeona wakisafiri namna hiyo. Lakini Biblia inaonyesha kuwa viongozi, wafalme na wajumbe walikuwa wakisafiri kuvuka mipaka ya mataifa yao kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wao. Walikuwa wakisafiri. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 10, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10, utaona jinsi ambavyo wafalme walisafiri, na hautakuwa na hukumu juu ya pale unapoona pengine wakuu wa nchi wakisafiri. Tunaona Malikia wa Sheba alisafiri kutoka nchi yake na kwenda kwa Sulemani. Malikia wa Sheba alisafiri kutoka kwenye nchi yake na akaenda mpaka nchi ya mbali kutafuta hekima. Biblia inasoma, na Malikia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana. Mkuu alisafiri na wafuasi wengi sana. Ninyi mmekuwa wanung'unikaji. Mkuu wa nchi akisafiri na watu wengi sana, ninyi mnanung'unika. Anatumia sijui nini zetu. Anatumia. Walikuwa wanasafiri na watu wengi sana. Malikia wa Sheba alisafiri na watu wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikia Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni, sio tu mlionayo nyie. Kuna wakati ambapo kiongozi wa nchi anazungumza mambo aliyokuwa nayo moyoni. Eti hapo nimeanza kuwakosea? Hapana, siwakosei, na si lazima nifanane na nyie. Mimi nazungumza ninachokijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazungumza aliyokuwa nayo moyoni, naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno aliloficha mfalme. Akamwambia yote. Naye Malikia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga, alipoona ile mwanamke yule, na ninapozungumza historia huwa inajirudia. Mfalme anatembelewa na Malikia wa Sheba katika Biblia. Tanzania ilionwa miaka ya mbeleni ya kwamba kuna Malikia wa Sheba atakayesimama, ataondoka kwenda kwa wafalme wa nchi na wafalme wa dunia. Juzi malikia fulani ametoka nchini kwetu, ameenda nje. Acheni kupiga kelele. Hatuhitaji kupiga kelele. Oh, sijui ametumia mali nyingi, ametumia sijui nini, ndege ina gharama gani? Hata Yesu aliulizwa mafuta aliyompaka yana gharama gani, yangeuzwa wapewe maskini. Acheni kuchafua. Nakemea roho hiyo, nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Historia hujirudia. Malikia wa Sheba alienda kwa Sulemani. Mama Samia alienda kwa Vladimir Putin, na alionayo moyoni tunayasubiri. Hatuhitaji watu wanaochafua kila jambo lililo jema.
Kumbe ni jambo la kawaida viongozi wa nchi kusafiri. Na mimi natoa ushauri. Bahati mbaya sana huwa sisikilizwi huko juu, wanielewi, lakini leo nitaongea. Kama wapo hapa wanaochukua maneno, mpelekeni mama, msalimie sana. Lakini mama, umetoka Urusi, umetuletea mambo mazuri, tumeanza kusikia mambo ya nishati, nuclear. Sasa na sisi tuwe na nuclear, safi sana. Usingepewa habari za nuclear na Mkenya hana nuclear, utembelee Kenya. Wewe umeenda kule umepata habari za nuclear. Mama, asante sana. Ukimaliza safari ya hapa, nenda Korea Kusini. Ukimaliza hiyo, nenda Iran. Chukua watu tena bama, nenda. Sisi tutakuombea. Wangapi watamuombea mama mwenye nchi hii aende? Kwa sababu gani? Vijana mnalia hawana ajira. Ajira zitatoka wapi kama viongozi wa taifa watatoka kwenda kuzisaka? Viwanda vijengwe. Nawezi kwenda mwenyewe, lazima aende na watu wa wizara mbalimbali wanaozungumza agriculture, wanaozungumza transport na miundombinu, mainjinia lazima waende. Lakini pia hata ukinialika mimi ya kwamba nisafiri kwenda sehemu yoyote, unizuie nisibebe mtoto wangu mmoja, utakuwa wewe hauna adabu. Eti fulani umeenda Mtwara kufungua makanisa, Dorothea ameenda na wewe kama nani? Haujui nikitoka kwenye uongozi Doro hana nafasi tena ya kwenda Mtwara. Kuna vitu vya kipuuzi vinavyohojiwa ambavyo vituletei tija. Tunataka maendeleo. Ingekuwa mmeambiwa kuandamana mngesema amina. Nasema hivi, ameenda lakini amerudi. Tunatarajia ajira kwa vijana wenu ambao hawajapata ajira, ajira zile zipatikane. Tunatarajia viwanda vipatikane. Tunatarajia nuclear ichimbwe. Tunatarajia reli zingine zitokee. Tunatarajia watalii wengi waje nchini, pesa ipatikane. Acheni kuvuruga. Hapo sasa mnauliza mtu kaenda na mtoto wake safarini, mimi nienda na mke wangu safarini, alafu nauliza nimeenda naye kama nani kwenye dini yenu? Inua mkono wako juu zaidi, fanya namna hii, na ikiwezekana simama, simama miguuni pako, simama kila moja, simama, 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 simama. Kwa sababu wamekuja waandishi wa habari, mimi nilijua watanihoji mambo machache ambayo nimeona niyazungumzie kwa mfululizo huo. Nataka tuombe wakati umeinua mikono yako juu, kuomba juu ya taifa, kuombea taifa letu la Tanzania, kuombea viongozi wetu kwa makosa na udhaifu wote ambao upo. Tunaombea taifa letu ili Mungu atengeneze njia za kiuchumi, atengeneze usalama na ulinzi. Ninaona milango ambayo ilikuwa imefungwa ikifunguliwa. Ninaona watu waliojeruhiwa wakiitwa kwa sababu ya amani yao iliyopotea. Ninaona migogoro ikitulia. Ninaona neema juu ya viongozi wa taifa hili wapate hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Ninaona Mungu akiwaita watu wake kuacha malumbano yasiyokuwa na faida. Kwa hiyo liombeeni taifa, ombeeni amani nchi yetu ya Tanzania, ombeeni umoja, ombeeni haki, ombeeni viongozi. Msiwakosoe ila muwashauri. Kukosoa, nasema kwa kiongozi lazima akosolewe. Tusitafute kukosoa, tutafute kushauri.
Kufuatia kauli ya Baba Askofu katika kutoa elimu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alifanya ziara yake kwenda nchini Urusi, tunaona kwamba katika hali ya kawaida kabisa au umuhimu halisi wa kile ambacho Baba Askofu amekielezea kwa habari ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Urusi Ni katika umuhimu wa hali ya juu sana kwa ajili ya sisi kama waumini wa kanisa hili, lakini pia kama wananchi wa Tanzania vile vile kuweza basi kujua umuhimu wa ziara ya Mheshimiwa Rais katika nchi ya Urusi, akichukulia kwa habari kutoka katika Biblia habari ya Malkia wa Sheba aliyekwenda kumtembelea Nabii Suleiman kwa ajili ya kujifunza kwa habari ya namna ya uongozi na hekima ya Suleiman katika kumudu uongozi na nguvu na asili ya uweza wake ambao ulikuwa ni uweza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia utendaji ulikuwa ni katika kutawala uumbaji na watu wake ambao Mungu alimpa kwa ajili ya kuwaongoza. Naam, kwa mwananchi wa kawaida ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan huko nchini Urusi imeweza kuanzisha nafasi mbalimbali au fursa mbalimbali za kukuza uchumi. Kwa mfano, tunaona kwamba kuna safari za ndege ambazo zimeanza. Hiyo ni moja kati ya nafasi ya kukuza uchumi wa Tanzania kupitia biashara ya anga, lakini pia kuna ujenzi mbalimbali ambao utaweza ukafanyika wa viwanda na kuweza kufungua nafasi za ajira kwa vijana wetu. Huyu mama alitumia akili kubwa sana, na ni akili ambayo mama yetu Samia pia ameitumia kwenda kwa mtu aliyefanikiwa zaidi, kwa maana ya kwamba kuna mataifa tulikuwa tunashirikiana nao, lakini mwisho wa siku wametufungia milango bila hata kujali uhai wetu. Mtu anafunga supply ya ARVs, maana yake ni kwamba hana uchungu na vifo vitakavyotokea na misiba itakayotokea kwenye mafamilia, uchungu utakaotokea hana uchungu nayo. Kwa hiyo kwa Rais Putin ambaye kwa namna moja au nyingine, ambaye kupitia ziara ya mama amefunguka kuweza kufanya mambo mazuri, lakini hata kabla ya hapo alitangaza yeye kwamba anaweza akafanya jambo lolote na akachukua hatua mapema kuokoa maisha ya watu ambao wangeweza kupoteza maisha kwa ukosefu wa ARVs. Lakini pia kupitia ziara ya mama basi tunaamini ya kwamba mbali na upatikanaji wa ARVs kwa ajili ya kuokoa maisha, pia tunajua ziara ya mama na tunatambua na tumeiona na ahadi za Putin ya kwamba atafanya mambo mengi ambayo yatatengeneza ajira. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida tunaomba aamke sasa, ambaye alikuwa hajui ya kwamba mama amekwenda kuleta neema Tanzania.
Hata enzi za zamani, Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya kwanza, Rais Jamhuri alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kufanya ushirikiano na nchi ya Urusi. Kwa hiyo nikaona huyu mama ameweza kuchukua maamuzi kufuata enzi ile ya baba wa taifa kwenda kufanya urafiki kwa ajili ya kuwekeza nchi yetu ya Tanzania. Kwanza sisi tulikuwa tuna ndege za kwenda nchi za nje moja kwa moja. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana sisi wa Tanzania tulikuwa tunatoka hapa moja kwa moja ndege zetu tunaenda nchi za nje. Na pia wananchi wetu watanufaika. Kwa sababu gani? Vijana wana ajira, rais anaenda kushughulikia, labda tungemshauri kwa kuwa ameenda huko basi afanye mtaratibu hata wa kuwekeza viwanda ili vijana wetu wapate ajira na miundo mbinu mbalimbali, na hiyo itatusaidia hata vijana wetu wakaweza kunufaika. Kwa hiyo kwenda kule nafikiri sisi wa Tanzania pamoja na vijana wetu na nchi yetu ya Tanzania itanufaika zaidi. Kwa hiyo wanaobezi nchi kwamba labda ameenda kwa namna au kwa njia zake, hapana. Kule ameona nikienda kule, hata ukiwa rafiki, urafiki ukavunjika, utatafuta rafiki mwingine ambaye anaweza kuwa rafiki yako. Kwa hiyo mama ameona kwamba akienda kule atakuwa rafiki yake wa kuweza kuwa rafiki wa Tanzania.